Kwa moja kutoka pembe mbalimbali za taifa, wanahabari wenza wamejiunga nasi. Kwanza kabisa tunaye Bwana Muthoka David ambaye yuko katika eneo bunge la Banisa katika kaunti ya Mandera, ubunge ambao uchaguzi mdogo unaandaliwa siku ya Alhamisi. Vilevile mtazamaji, kutoka maeneo ya Magarini kule katika kaunti ya Kilifi tunaye Fatma Bugu, atakuwa anaangazia eneo bunge hili, vilevile uchaguzi mdogo ambao utakuwa unaandaliwa siku ya Alhamisi. Kisha tunaye Ruth Sarmoi Senge ambaye anaangazia kaunti ya Baringo kwa upana, kiti cha useneta. Vilevile anatupa taarifa hizo moja kwa moja au mbashara ukipenda mtazamaji. Ila kwanza kabisa hebu tuangazie baadhi ya maeneo ambayo tunazungumzia hapa mtazamaji. Tunazungumzia viti 24 ambapo uchaguzi mdogo utakuwa unafanyika siku ya Alhamisi. Kwanza kabisa ni katika useneta kaunti ya Baringo kama alivyotaja, ndipo ambapo Ruth Sarmoi anaangazia taarifa hizi, atakuwa anaangazia kaunti pana. Vile vile kuna maeneo bunge yapatayo 6 ambapo tunazungumzia Mbeere Kaskazini, Malava, Kasipul, Magarini, kaunti ya Kilifi, Banisa, Mandera, kisha kuna Ugunja ambapo wanahabari wenza wakiongozwa na Ben Kitili wako kule kutuandalia taarifa hizi. Kisha kuna wadi mbalimbali, wadi 17 mtazamaji, na hizi zote Chewani, Fafi, Mumbuni Kaskazini, Lake Zone, Nanam, Angata, Manyokie, Tembelio, Metkei, Chemundu, Kapngetuni, Narok mjini, kisha Purko, kisha nazungumzia wadi 17. Zipo nyingi zaidi mtazamaji, ambapo idadi hiyo inafikia hapa. Tutakuwa tunaangazia na kuzungumza na wanahabari wenza kutoka pembe mbalimbali. Kwanza sasa tuingie maeneo hilo la Banisa, kaunti ya Mandera, tungane na mwanahabari wetu David Muthoka. Muthoka, hujambo na karibu. Pole kwa safari ndefu. Hebu tufahamishe, je, matayarisho yakoje Banisa? Wananchi wanasemaje, wako tayari?
Naam Nick, sasa hivi tumekita kambi katika mji wa Moyale baada ya safari ya siku kutu ya takriban kilomita 800 kutoka jijini Nairobi, na hapo kesho tutakuwa tukifululiza moja kwa moja hadi katika eneo bunge la Banisa katika kaunti ya Mandera, ambapo siku ya Alhamisi mbivu na mbichi itakuwa ikibainika, kwani kuna pengo lililoachwa wazi mwezi Machi mwaka 2023 baada ya aliyekuwa mbunge Kulo Maalim kufariki katika ajali ya barabarani, na wapo wanaowania kiti hicho akiwemo kakake mdogo ambaye ni Ahmed Maalim Hassan ambaye analenga bila shaka kujaza au kuziba pengo lililoachwa na kakake mkubwa akiwania kwa tiketi ya chama cha UDA ambayo au chama ambacho pia kakake mkubwa alikuwa mwanachama na pia mbunge katika bunge. Lakini wapo wawaniaji wengine licha ya mmoja wao kujiondoa kwenye kinyang'anyiro ambaye alikuwa mgombea wa chama cha DCP ambaye ni Aden Mohamed, na hivi sasa tuna mwaniaji anayepeperusha bendera ya chama cha PLP chake Martha Karua anayefahamika kama Isaac Malela ambaye analenga kuhakikisha kwamba kiti hiki akirejei kwenye upande wa serikali bali atakuwa akishinda uchaguzi huo, na hivyo basi tunatarajia kivumbi kikali kutifuka huku katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya itakapofika siku ya Alhamisi. Tuko hapa kama nilivyotaja, tutakuwa tukifululiza kesho kuelekea Banisa, tukiangalia angalia ni mwendo wa takriban saa 5 hivi kutoka hapa Moyale, na tutakuwa kule hapo kesho kutangamana na wakazi, bila shaka kuona ule utayari haswa katika upande wa IEBC kuhusiana na uchaguzi huo, na tutakuwa tukikujuza pamoja na mtazamaji wetu kuhusiana na yote yatakayokuwa yakifanyika katika eneo bunge la Banisa, kaunti ya Mandera siku ya Alhamisi. Lakini kutoka Moyale ambapo ni mpakani mwa taifa la Kenya na taifa la Ethiopia, kutoka kwangu nikiwa na mwenzangu hapa Martin Mwaura, Nick, tuna la ziada. Kazi kwako.
Asante sana David Muthoka, Martin Mwaura. Mtazamaji, hawa mabingwa watakuwa kuletea taarifa hizo tena kwa kina zaidi, hasa kuanzia siku ya kesho atakapowasili Banisa kututayarishia na kuzungumza na wananchi wanasemaje kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi huu mdogo.